God told Noah to build an ark.
Mungu alimwambia Nuhu ajenge safina.
And we know the story of how Noah loaded the ark, and we know how it ended. But do you know what happened while they were on the ark?
Tunajua habari ya Noah alivyoambiwa kutengeneza safina na vitu vile vilivyowekwa ndani, lakini hatuelewi vizuri mwisho wa, mnajua mwisho wake ulivyokuwa.
We're going to tell you one of those stories.
Tunakwenda kuwaambia sehemu ya hadithi hiyo.
Baba Noah had to bring in two of every animal.
Huyu Noah, huyu baba Noah alikuwa ameagizwa na Mungu kwamba alete viumbe au wanyama wawili wawili katika chombo kile safina.
From the biggest animal God created, the tembo,
Kuanzia mnyama mkubwa kabisa tembo, kama wanavyo tembo.
to the very smallest animals, panya.
Tena wakaumbwa na wanyama wadogo kabisa vipanya.
And after all the animals were on the ark,
Wakati wanyama wote walipokuwa wamekwisha kuingia safinani,
Noah closed the door and they went on their journey.
Nuhu alifunga mlango na wakaendelea na safari.
Now everything went very well on their journey until one day.
Kila kitu kilienda sawa kabisa katika safari yao mpaka siku moja.
And on that day, the tembo found where all of the feed for all of the animals was stored.
Na hawa tembo waliokuwa ndani ya safina waligundua kwamba kuna mahali fulani kulipokuwa kumewekwa chakula kwa ajili ya wanyama wote katika safina.
And they started to eat all the food for all the animals.
Wakaanza kukishambulia kile chakula kilichokuwa kimewekwa kwa ajili yao na wanyama wengine.
And Noah was very worried, very upset.
Nuhu akaanza kuwa na mahangaiko sana moyoni na kuhangaika.
So Baba Noah went and he yelled at them to scare them out of the food.
Nuhu akaenda kuangalia wale tembo na kujaribu kuwafukuza watoke.
And they ignored Noah. So Noah got out his cane and he was going to drive them out of the food.
Sasa walipojua hivyo, Nuhu akaona kwa kweli nitafute njia nyingine, nitafute labda fimbo niwatandike hawa.
But nothing worked. Nothing worked, and eventually the elephants were eating so much food that the boat was out.
Kwa kuwa hawa wanyama tembo walikuwa wamekula chakula kingi sana, ile safina ikaanza kuwa nzito, ikaanza
They're afraid it would flip over.
ikataka kupinduka, ilikuwa ikilegalega.
Even the mice were afraid.
Hata wale panya walianza kuogopa.
So one day, one of the little children came to Babu Noah.
Siku moja mtoto mdogo alikuja kwa Nuhu
Babu Noah!
akasema, Babu Nuhu,
Send the mice to scare away the elephants. The elephants are afraid of the mice.
wapeleke wale panya kwenda kuwakuta wale tembo, maana tembo huwa wanawaogopa panya.
And Noah said, good idea.
Akasema hilo ni wazo.
And he sent the mice to scare the elephants back.
Akawatuma hao.
And the food was safe once again for all of the animals on the ark.
Baada ya hawa tembo kukimbia, chakula kilikuwa salama, kikabaki kwa ajili ya wanyama wote katika ile safina.
And there was no danger of the boat flipping over anymore.
Hakukuwa na hatari tena ya ile safina kulegalega au kuwa na wamo hatarini.
What's important to remember about this story
Jamani, watoto wadogo msikizeni. Kilicho cha maana kukumbuka katika mafundisho ya hadithi hii au ya simulizi hili
is that God makes all kinds of creatures with all kinds of gifts.
ni ya kwamba Mungu ndiye muumbaji wa viumbe vyote vinavyoonekana hapa duniani,
And that means that we are all part of the one body of Jesus Christ.
na ya kwamba sisi sote ni sehemu tu ya lile kanisa au mwili wa Kristo.
And even though the elephant is the largest of all animals,
Ingawa tembo ni miongoni mwa wanyama wakubwa kuliko wanyama wote,
even the smallest of animals, like a panya,
hata wanyama wadogo kabisa wale kama tupanya utu
has important work to do in the world.
wana kazi maalum sana kufanya kazi katika maisha haya.
God has given in each one of you a special gift.
Mungu amewapa kila mmoja wenu kipawa maalum au karama fulani.
And it's our job to figure out what our gift is so we can share it with the world.
Ni umuhimu kwetu tugundue kwamba Mungu ametupa vipawa gani ili tuviweze kuvitumia.
And when all of us are doing what God has given us to do,
Na kama tutazitumia zile karama ambazo Mungu ametupa,
the body of Christ is healthy.
mwili wa Kristo utakuwa imara.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Amen.